A power in you. Na msee, hiyo power si ya kupiga magoti kwa jikoni natoa moshi ukiongea, ukiomba unga inyeshe.
Man.
Wacha nikwambie tu kweli msee, manze mali huko manze. Hata uko unaendanga church Sunday aje kuambiwa sijui oh utakuja church ubaiwe Range Rover man. Think again. Msee. God sio stupid.
Jo.
Ati God hataki kuwin soul yako ndo akupe Range Rover.
Alafu it's bad to the point that unaambiwa hivyo, unatoa 200 yako yenye ulikuwa utumie kurudi home ya transport, unapelekea huyo pasi. What do you mean? Hizi vitu zote kwa psychology, okay. Na believe sawa, wewe umeambiwa huyu msee ako na hiyo power ya kufanya hivyo. Lakini inafika point hadi hao pasi ndo wanapea wase wenye wako na akili. Mimi naona mapasi wako na brains, atakuja kwambia cheki, mimi siwezi kudanganya, nitakuombea. Mtoto ana school fees, shika hii, tafuta ingine. That makes sense. Lakini what do you mean? Ati nakuja nikupigie, ati you need to fast for 40. By then ikitu inaniuma.
Si basi kila mtu angekuwa milionea ingekuwa hivyo.
I hope mwenye nani aita hata watch podcast.
But ni ukweli though.
Lakini please don't tell me unapeleka mama sijui ya fast for how many days for this. Okay, sawa. Ni sawa. Tunajua ako hivi.
Usikie apologetic.
Ona, imagine ni sawa, hatuna shida. Lakini kwani huyu mtu ni Yesu? By then a pastor mwenye najua vizuri alienda kufast, akarudishwa matumbo ka imefungana, ikabidi apelekwe OC. Like the nini is had shrunk. Haezi.
Ndio, ujuangi ukikosa kukula matumbo zinashikana.
Sa, nilienda nikaangalia nikasema, ni nini mnafanya?
Speaking from experience.
Mnaweza kuwa mnadhani nini Yesu au nini?
Yeye alidrop biology class 1.
Hadi Yesu si alifast hiyo time tu alikuwa anaenda kusulubishwa. Mimi sijaiona hapa before akifast.